Umeshajua ni jinsi gani mayai yanaweza kusaidia kupunguza uzito? Kama jibu ni ndio, basi ni vizuri, na kama jibu ni hapana, basi kaa nami mpaka mwisho wa video hii. Kikubwa usisahau kusubscribe, kucomment ili tupate kushare ideas. Mayai ni chakula kinachopatikana kwa urahisi kama protein na ni chakula ambacho kinakufanya ujisikie kuridhika, kushiba ukiwa unataka kula, hasa hasa katika breakfast. Ndio maana tumeita diet ya mayai. Lakini pia ni aina ya chakula ambacho kina contain aina zote za vitamin isipokuwa vitamin C2. Lengo la kutumia mayai ni kwa sababu hizo tatu. Inapatikana kirahisi, lakini ina vitamin zote na pia ni chakula ambacho kitakufanya uridhike na ushibe. Tutakachotumia hapa ni mayai ya kawaida tu ambayo tumekwisha kuyazoea. Mayai ambayo mazuri kama utatumia mayai ya kienyeji ambayo yana vitamini nyingi zaidi kuliko mayai ya kisasa. Lakini kama utakosa mayai ya kienyeji, unaweza kutumia mayai ya kisasa. Ifuatayo ni diet ya siku 7. Kama utaweza kustopisha video ukaandika chini nini unatakiwa kukifanya, itakuwa vizuri zaidi. Tuanze. Siku ya kwanza unahitajika kutumia asubuhi mayai mawili pamoja na chungwa. Mchana utatumia mboga mboga mchanganyiko, utazichemsha mchanganyiko wa mboga mboga zote za majani unazozijua. Jioni, usiku utakula mchemsho wa mboga mboga zile zile na kipande kidogo cha kuku. Hiyo ni siku ya kwanza. Siku ya pili utahitajika asubuhi mayai mawili kama kawaida pamoja na chungwa moja. Mchana utakula viazi vitamu vya saizi ya kawaida pamoja na nyanya moja au mbili, na usiku utakula mchemsho wa mboga mboga zilizochanganywa pamoja na kipande kidogo cha kuku. Siku ya tatu asubuhi kama kawaida utatumia mayai mawili pamoja na chungwa moja. Mchana utatumia mboga mboga za kuchemsha pamoja na kipande cha kuku. Lakini usiku usisahau utakula mchemsho wa mboga aidha zilizobaki mchana au utachemsha mchemsho mwingine wa mboga. Siku ya nne asubuhi utakula mayai yako mawili pamoja na apple moja. Mchana utakula matunda mchanganyiko. Usiku utakula mchemsho wa mboga mboga pamoja na samaki. Usiongeze kitu kingine, mafuta au kitu gani. Tia tu mboga mboga, samaki, karoti, hoho na viungo vingine. Siku ya tano asubuhi utakula mayai mawili, mchana utakula mboga mboga za kuchemsha pamoja na mayai mawili tena. Usiku utakula mchemsho wa mboga mboga pamoja na kipande cha kuku kiasi. Usisahau kipande cha kuku kiwe ni kiasi na kisichokuwa na mafuta. Siku ya sita asubuhi utahitaji mayai mawili pamoja na chungwa. Mchana utatumia matunda mchanganyiko na usiku mchemsho wa mboga mboga pamoja na samaki. Siku ya saba ambayo ni siku ya mwisho na natumaini itakuwa ni siku nzuri, basi asubuhi utarudia mayai mawili na apple. Mchana utakula mboga mboga pamoja na mayai mawili tena. Usiku utakula mchemsho wa mboga mboga pamoja na kipande cha kuku. Nimetumia mchemsho wa mboga sana kwa sababu unaweza ukatumia salad badala ya hiyo. Salad nimeshindwa kuiweka kwa sababu ni chakula ambacho hakitumiki sana katika maeneo yetu ya Kitanzania. Na usisahau utafanya salad bila dressing ya aina yoyote, ikiwa ni mboga mboga, viungo, matunda, viungo, carrot, hoho na vitu vingine vya kawaida. Usisahau usiongeze mafuta wala kiungo kingine chochote zaidi ya mboga mboga tu. Na main key ya diet hii ni kuhakikisha muda wote unakunywa maji. Kunywa maji kuanzia lita 2 na kuendelea ndani ya siku yako. Hakikisha unakunywa maji muda wote, kabla nusu saa kabla ya kula na nusu saa baada ya kula. Hii itakusaidia muda wote ukae ukiwa umeshiba. Lakini usisahau, ukiwa kama mimi mwana mazoezi, utafanya mazoezi kila siku kama kawaida bila kuchoka, na itakusaidia muda wote kuwa na nguvu. So hata kama ufanye mazoezi, jitahidi utembee angalau hata nusu saa ndani ya siku moja. Mpaka next week nitakuja na video nyingine. Usisahau kusubscribe kwa sababu vitu vingi vinakuja zaidi. Bye and I love you.